Yaani baada ya kumpiga knockout huyu nimefurahi tena, nataka nimuue kwa sababu ananikosea adabu mbele ya watu. Ninamkwepa muda mrefu, lakini anajitia umbea. Nitakuja kukata kichwa hicho.
Neno gani alikuambia ambalo alikukosea adabu?
Neno lilikuwa limenikosea adabu, alimwambia mke wangu aandae mrisi. Sasa mimi ndio arisi mkewe.
Na unajisikiaje sana furaha na washabiki wenzako wale washabiki leo walio?
Yaani wana wa Lushoto, wana wa Kitani wenzangu sana, na ninawakubali sana washabiki wangu kutoka Lushoto.
Neno moja,
Naishukuru wilaya ya Lushoto na mashabiki wake, na niliweka kambi Karatu zaidi ya miezi 3. Ole wake kifo kilikuwa mgongoni mwake.
neno moja kwa mpinzani wako Maboliti, na kipi cha kumwambia?
Yaani namwambia Maboliti kama atarudia safari hii, anauliwa Lushoto, enda zikiwa Mpanda nyumbani kwao.
Asante sana. Na mtazamaji wangu TV Tanzania, channel yako pendwa, huyo ndio the winner ambaye ni amempiga bondia Maboliti kwa KO. Kama unavyoona Set TV tunakuletea matukio ya ndani na nje ya Lushoto na Mvuto, na huyo ndo alikuwa bondia wetu. Asante sana bwana Yahaya, na shukrani sana, siku njema.
Asante sana. Asante sana.
Na nirudi kwako tena kwenda, una kipi cha kuambia familia yako?
Mimi ninachoambia familia yangu, kwanza wapige ngumi kama mi baba yao. Wawili wameingia, mmoja amepigwa, mmoja amedraw. Mimi nimemaliza, baba yao wameona nimepiga mtu hapa, nusura afe.
Wakati unatoka nyumbani, neno gani ulimwambia mke wako?
Mke wangu nilimwambia twende ukaone ngumi, akasema mume wangu siko tayari nikiona unafanya mauaji.
Asante sana.
Namaanisha yeye kama mkurugenzi mtendaji wa Set TV, Bwana Chief Executive Officer
Naam, tunakutana na mzee Maboliti. Mzee Maboliti, kwanza pole kwa kupoteza pambano.
yeye kama mkurugenzi mtendaji wa Set TV,
Yaani ninaweza nikazungumzia ndugu mtangazaji kwamba pambano lile sikuwa na mwelekeo wa kulishindwa au kupoteza pambano, kwa sababu mtu mwenyewe mchezaji anaingia kama anaingia shambani, hajua anapiga nini, umeona? Sasa mimi nimempeleka katika ngumi za kisheria, lakini mtu anaingia. Kwa hiyo pambano hili nisikubali kwamba kama nimepoteza, na nitaomba pambano la marudiano muone atakavyochapa.
Na washabiki zako una neno gani la kuambia baada ya kupoteza ile pambano?
Yaani mashabiki nawaambia waendelee kuwepo na mimi, kwa sababu nitakachokifanya kwa huyu atakuja kupigwa mpaka apoteze fahamu.
Na kwa washabiki wa Yahaya naona wameibuka kidedea sana. Huoni kama watakuwa ni changamoto sana mtaani?
Changamoto itakuwepo. Mimi nilimpiga mwaka jana mwezi wa 12 akapigwa, lakini leo.